Wananchi wa kata ya Iyela jijini Mbeya wamepokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kitakachojengwa eneo la hali ya hewa baada ya mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni naibu spika Dr. Tulia Ackson kupewa eneo hilo. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika eneo litakalojengwa kituo cha afya, Dr. Tulia amesema tayari fedha zipo ofisi ya kata.
Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko tayari kuwatumikia Wanaiyela, wana Mbeya mjini, wana mkoa wa Mbeya, wana nyanda za juu kusini, wana Tanzania wote. Kwa hiyo ahadi tulizozisema wakati ule, ahadi tulizozisema kwa midomo yetu na zingine ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, msiwe na wasiwasi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atazitimiza. Na kwa namna hiyo hiyo leo nimefika hapa kama watangulizi wangu kuzungumza walivyosema. Leo ni siku ya furaha sana. Hebu tusalimiane namna hii. Leo ni siku ya furaha kwa sababu naleta kwenu Wanaiyela habari njema. Sasa nilikuja hapa siku ya tarehe 7 kama watangulizi walivyosema, nikasikiliza mawazo ya wananchi, lakini pia tukampigia simu ambaye ni meneja wa mamlaka ya hali ya hewa kwetu hapa, tukazungumza naye, lakini tukakubaliana hili jambo tumpelekee mkubwa mwenyewe wa hali ya hewa. Unajua kwenye simu saa nyingine mtu anaweza akasema anaumwa wakati haumwi. Si unajua simu ina mambo mengi. Au mtu anaweza sema hiyo haiwezekani kwa sababu si hajakuona. Nikaona jamani, haya mambo mazito haya. Nikafunga safari, kashaeleza mea hapa. Hapa nilikuja Jumatano, Alhamisi nikaelekea Dar es Salaam. Kazi ikafanywa Ijumaa, Jumamosi nikarudi hapa. Leo Jumatatu niko hapa. Sasa hapo jamani nitakuwa sijakosea kabisa nikisema CCM oye! Tulisema sisi ni watu wa kazi na kazi imeanza na inaendelea. Sasa leo tuko hapa Iyela, nitazungumza na mambo mengine, lakini wacha nianze na hili ambalo limetufanya leo tuwe hapa. Sisi hatutakuwa, bahati mbaya sana, mkuu wa wilaya mengine atakuwa ananisaidia huko mbele hata kama sipo, na viongozi wangu wa chama wako hapa. Sisi huwa hatuna ziara zile za kuita watu jamani njooni leo mbunge anataka kuja kusema asante kwa kumpigia kura. Asante yetu sisi ni kuleta kazi kwako, ni kuleta matokeo ya kura ulizozipiga. Sisi hatuna kuzunguka itisha mkutano wa hadhara alafu tunapiga pale maneno. Tunaleta maneno yenye matumaini. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tumejipanga kwa kazi. Baada ya kwenda kule Dar es Salaam, na mmemsikia hapa meneja wa hali ya hewa, mmemwona, hamjamsikia, lakini niseme kwamba watu hawa ni wastaarabu sana. Hebu simama wakupigia makofi kidogo. Simama wakupigia makofi kidogo. Watu hawa ni wastaarabu sana, na yeye anawakilisha hiyo taasisi hapa leo ya mamlaka ya hali ya hewa kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa niaba yenu nyinyi nyote, kama mbunge wenu, kama mwakilishi wenu, ninaishukuru sana mamlaka ya hali ya hewa kwa kusikiliza kilio cha Wanaiyela. Wanaiyela, nimeanza hapa kwa kumtaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tulipompelekea kata ambazo Mbeya mjini hazina vituo vya afya, na Iyela ilikuwemo. Kwa kuangalia idadi kubwa ya wananchi walioko Iyela, tumeanza na Iyela. Mpaka ninapozungumza na ninyi sasa, fedha zilikuja kitambo, milioni 500 tuanze kujenga kituo cha afya hapa Iyela. Na hizo fedha zilishakuja kwa mkurugenzi na mkurugenzi kashazileta kwenye kata. Mtendaji kata yuko wapi? Atupungie mkono. Punga mkono. Punga vizuri kama hela zewe. Kwa hiyo ninavyofahamu nilikuwa Dodoma. Nikaambia mheshimiwa, zile fedha ulizoomba huku zimeshakuja. Ehe, kituo tunajenga wapi? Si pale kulikuwa na eneo kule chini airport. Nikasema sasa jamani, watu wanaokaa huku chini kidogo, wao kuna kituo cha afya pale Rwanda Nzovwe, wanafanya kuvuka tu barabara.
Hospitali ya mkoa iko pale kona, wanafanya kupanda bajaji tu sijui shilingi mia ngapi wameshafika. Hospitali ya Meta iko karibu tu pale, hospitali ya rufaa jamani, na kituo cha afya tena cha Iyela kiende kule. Nikasema hawa ndugu zangu, jamani, hebu tusubiriane kidogo nione hilo eneo. Sasa ndugu yenu, bunge lishaisha, nimekuja huku kazini, nimeletwa hapa, nimeliona eneo, watu wa mamlaka ya hali ya hewa wametusikiliza hoja yetu, wamekubali kutupa hili eneo wana Iyela tujenge kituo cha afya. Kwa hiyo wana Iyela, sasa kituo cha afya Iyela, sijui kitaitwa Iyela, kitaitwa jina gani, jina lolote tutakaloita, lakini hiyo hiyo sijasikia vizuri. Kituo cha afya Iyela Maana hiyo imeshapita na anamuona hapa mstahiki meya yupo na anamuona mkurugenzi anachukua daftari ili aandike kabisa jina la kituo cha afya Iyela. Kwa hivyo hicho kituo chetu cha afya kitajengwa hapa tulipofanyia mkutano siku ya leo. Na sasa kwa namna walivyo wastaarabu ndugu zetu wa hali ya hewa, wa mamlaka ya hali ya hewa, wao watatupisha kwenye hili eneo. Kwa hiyo watatupisha na majengo haya watatuachia tuanzie kidogo. Tuanze na zile huduma ndogo ndogo, wakati msingi unachimbwa huko na kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa niaba yenu, na tunaomba upeleke hizi salamu kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa. Tunawashukuru sana sana kwa kuitika maombi yetu na kutukubalia. Asanteni sana.
Awali, mstahiki meya wa jiji la Mbeya, Dul Isa Mohamed, amesema juhudi za mbunge ndizo zilizofanikisha kupatikana eneo hilo.
Kama ambavyo nimesema, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametuneemesha, lakini tumshukuru sana naibu spika. Huyu mama kweli ni mama wa kujiongeza. Niseme dada, huyu dada, maana nikisema mama mtasema huyu ni dada kwa kweli dada yangu. Huyu ni dada wa kujiongeza. Tulikuja kwenu hapa siku ya Jumatano, mnakumbuka? Alhamisi tumepanda ndege mimi na yeye kenda kushughulikia shughuli ya hii hapa Dar es Salaam. Ijumaa kakutana na mkurugenzi mkuu wa hali ya hewa. Kafanya kazi kaimaliza Ijumaa. Jumamosi kapanda ndege karudi. Leo yuko hapa kuja kukuleteni taarifa. Huyu jembe sio jembe. Yaani huyu mama anapiga kazi sio mchezo. Mimi na mwanzo bwana nakwenda Dar es Salaam, mheshimiwa, siku mbili tatu kwa sipo, kaa nakuta naye airport huyu hapa kaingia. Naibu vipi? Anasema nakwenda kushughulika, watu tumewaahidi wananchi lazima tukashughulike. Na wewe itabidi lazima urudi siku ya Jumaa, siku ya leo tarehe 12 tuwepo hapa kuwapa taarifa wananchi. Na mimi nimerudi na ndege ya leo mchana. Na mimi nachapa kazi, au sio? Na mimi nafuata nyendo zake. Dada ananifundisha mengi kwa mwenendo wake na tabia zake, na mimi naamua kufuata kumwiga ili tuende kwa wimbo mmoja tuijenge Mbeya yetu. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru sana. Kazi ambayo unafanya ni kubwa na kazi ambayo matokeo yake yanaonekana. Hela ya mfuko ya jimbo safari imekuja milioni 60, tumeanza kujenga shule mwezi wa kwanza, hivi sasa wanafunzi wako darasani wanasoma. Haijawahi kutokea Mbeya hii. Imewahi kutokea jamani? Yaani imejengwa shule mwezi wa kwanza, mwezi wa tano watoto form 5 wameingia darasani, watoto 105. Haijawahi kutokea. Tumejenga shule pale Isaraga, Rocket Bochinga. Tumeanza mwezi wa kwanza, mwezi wa tano watoto wameingia darasani. Haijawahi kutokea kwa sababu tumejipanga. Tumejipanga sawa sawa viongozi wenu, tulete maendeleo, tulete ustawi. Hatutaki longolongo, maneno hakuna. Sasa wewe fikiria mheshimiwa, Jumatano tulikuwa hapa, hivi leo Jumaa ngapi nimesahau? CCM oye. Jumatano tulikuwa hapa, leo Jumatatu tunawaletea jibu, kazi imefanyika. Sio kazi jamani.
Hebu mpigeni makofi sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Naye mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua amewataka wananchi kushikamana na mbunge ili kuyafikia malengo.
Hodi Mbeya, hodi. Hodi, hodi. Asanteni sana wana Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ndugu mkurugenzi, watendaji wa serikali, viongozi wa chama, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu sina shaka kwamba watu wa Mbeya ajenda yao kubwa ni maendeleo. Kama watu wa Mbeya ajenda yenu kubwa ni maendeleo, bila shaka mmeshatafakari na kujua kwamba maendeleo hayo hayawezi kupatikana kwa urahisi bila ya kuwepo Dr. Tulia Ackson. Mimi naona wivu. Ningependa Dr. Tulia awe Mtwara. Lazima niseme ukweli wangu.
Imekula kwako.
Hakika watu wa Mbeya mmempata mwanamke, mama shupavu, the Iron Lady, mwanamke wa chuma kabisa kabisa. Mna bahati kwa maumbile yake na mtazamo wenu kwake ni mtu mnyonge sana. Sijapata kuona mtu mwenye cheo kikubwa kama yeye anavyojishusha kwa kiwango cha chini kabisa. Nataka niwaambie Dr. Tulia ni mtu mkubwa sana katika nchi hii. Mliyaona haya katika miaka 10 iliyopita. Mtu wa kawaida tu. Nachotaka kuambia ni kwamba mnao wajibu wa kuitunza, kuilinda na kuithamini tunu aliyowapa Mwenyezi Mungu. Nayo sio mwingine ni Dr. Tulia Ackson. Mkipoteza mtakaa karne hamuipati tena. Nani kakwambieni mtapata naibu spika mwingine Mbeya? Mnayo kila sababu ya kumpa support, kumtunza, kumlinda, kwa sababu ajenda yake kubwa ni maendeleo.